نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليك ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي قد بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون، كما قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Wapenzi wa Kiislamu, hii leo biidhnillahi almaula napenda tuyazungumzie magonjwa mawili katika umma wa Kiislamu wa sasa. Magonjwa mawili haya, kama unalo moja lenye kukusibu, basi analo nduguyo moja linalomsibu. Mawili haya ni magonjwa ambayo kwamba yameleta mpasuko mkubwa katika umma wa Kiislamu hivi sasa. Waislamu, sio siri, ni majanga haya ambayo kwamba yamesambaratisha biashara, yamesambaratisha muamala, yamesambaratisha uchumi, yamesambaratisha sia, yamesambaratisha ndoa, yamesambaratisha masala na mengineo miongoni mwa Waislamu kwa masikitiko. Na haya si magonjwa mengine ila magonjwa yenyewe hiya alainu walhasadu, nacho ni kijicho na husuda. Wabidhalika malain, na huenda akauliza mwenye kuuliza, ni nini kijicho? Alain, kulingana na tafsiri yake Alhafidh Ibn Kathir rahimahullah, anasema ya kwamba alain nadhurun bistihsani mashubin bihasadin min khabithi tabi'i yahsulu lilmanzuri minhu dharara. Kijicho maana yake ni tizamo linalopendeza kwa kuhusudu, linalotokamana na ubaya ambao kwamba unapatikana kwa mwenye kudhuriwa ikamfika yeye madhara. Na masala ya kijicho na husuda Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wanakataa kuwa masala haya yapo. Kuna baadhi ya Waislamu wanapinga, hapana, tuishini bwana, kijicho nini, husda nini, good life, tuishini tu. Wanakataza masala haya ili hali ya kwamba masala haya ni ya hakika, na hakuna wabora wanadamu zaidi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu waliwahifadhi na kujihifadhi wao wenyewe dhidi ya vijicho na husda. Hebu tumwangalie Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam ndani ya suratu Yusuf, itizame aya 27 hadi aya 28. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anaeleza masala haya. Allah anasema, waqala ya bunay la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa wama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkiluna. Hiki ni kipindi wanawe Nabii Yaqub 11 wanatoka Canaan kwa mujibu wa tarehe ya kisa cha Yusuf, wanakwenda Misri kutafuta chakula. Kwa kuwa gavana wa Misri kawataka wende tena kwa mara ya pili, kwa mtizamo wa baba akaona ya kwamba huenda watoto wangu wakapata husda ya kijicho. Ndio Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah anashajiisha aqwal za ulama tafasir kina Ibn Abbas, kina Qatada, kina Mujahid, anasema ya kwamba si lingine ambalo kwamba kaliogopea mzee huyu, faghashiya alaihim an yusibahum nnasa biuyunihim, kahofia Nabii Yaqub alayhi salam sije watu wakawahusudu wanawe kwa sababu ya vijicho. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa Nabii Yaqub walikuwa ni watoto wenye miili mizuri, nyuso nzuri, ngozi nzuri, rangi nzuri, nywele nzuri. Kwa hilo baba akachelea sije msiba wa vijicho ukawapata wanawe. Na si yeye tu, hadi al-Imamu al-Mursalin Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye Mwenyezi Mungu anampasulia mbarika ndani ya suratu Al-Qalam. Tizama aya 51, Allah jalla jalaluhu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Wa in yakadu alladhina kafaru, na pindi walipotaka wale waliokufuru jambo gani? Liyazliqunaka biabsarihim. Neno li yuzliqunaka biabsarihim, vile vile Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah analieleza maana yake, anasema yuayiunaka biabsarihim, wanamhusudu kwa kijicho, kwa kumtizama. Maanake makafiri wa Quraish walikuwa wana ghadhabu, wana hasira, na walikuwa wakimdondoshea mtume macho pindi alipokuwa anatoa risala, wakitamani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam adondoke afilie mbali, ili risala ya Mwenyezi Mungu Jalla waala iwache ikatike kwenye kuenea. Kwa hiyo Allah anamweleza wazi kipenzi, lamma sami'u dhikra, pindi waliposikia utajo, ni kauli gani walisema? Innahu la majnun, hakika ya huyu Muhammad ni mwenda wazimu. Kwa hiyo wapenzi wa Kiislamu, innal aina tastanzilu alfarisa an farisihi, hakika ya kijicho kinaweza kumwangusha mpanda farasi juu ya farasi. Innal aina tastanzilu alkhatiba an mimbarihi, hakika ya kijicho kinaweza kumdondosha khatibu kwenye mimbari yake. Innal ain, hakika ya kijicho Waislam, yanqati ni'al, kinaweza kukata viatu vipya vya mtu alivyonunua. Nunua viatu vipya vizuri vinavyopendeza, kwa mshangao wa mwenzio tu, kiatu kinakatika, kinaingia dhurubu, kinapachikwa viraka, uso wake mzuri wa kiatu unabadilika, kinakuwa kiatu cha zamani. Kisa na sababu, sababu ya kijicho. Innal aina yufsidu aljisma, hakika ya kijicho kinaharibu mwili. Unakuwa na mwili mzuri kwa sababu ya kijicho cha mwenzio, mambalanga, Na mba usioisha katika mwili, madawa mbalimbali chemist unatumia, lakini umekuwa ni mtu pakupaku wewe kwa sababu ya kijicho. Kwa hiyo kuthibitisha kuwa kijicho Waislamu ni hakika zaidi, twende katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ainu haqq. Abu Huraira sahabiyul jalil radhiyallahu anhu ananukuu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema al-ainu haqq, kijicho ni hakika. Ibn Abbas naye radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ainu haqq walau kana shay sabaqa al-qadar lasabaqatuhu al-ain wa idha istaghsiltum faghsiluhu. Allahu akbar. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wanaeleza nini? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema al-ainu haqq, kijicho ni kweli. Walau kana shay, na lau pangelikuwa na kitu, lasabaqatuhu al-ain, lasabaqatuhu al-qadar, ambacho kwamba kingetangulia qadari ya Mwenyezi Mungu, basi si chengine Waislamu isipokuwa ni kijicho. Lau pangelikuwa na kitu ambacho kwamba kingetangulia qadari ya Mwenyezi Mungu, basi si chengine Waislamu ni kijicho. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasikitika, maajali yamekithiri, vifo visivyoeleweka ni vingi, majanga katika familia yamekuwa mengi, zahama, balaa, belu wanavyoziita watu siku hizi ndio masala ya siku hizi. Kwa nini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueleza athari za kijicho, anasema ya kwamba katika hadithi kaipokea Jabir radhiallahu anhu, anasema akthar man yamut min ummati ba'da qada'i llah wa qadarihi bil ain. Subhanallah, wengi ambao kwamba wanakufa katika umma wangu baada ya qadhaa ya Mwenyezi Mungu si chengine isipokuwa Waislamu ni kijicho. Kwa hiyo Waislamu, haya ndiyo madhara ya kijicho na ndiyo uhakika wa kijicho Waislamu. Ni nini husuda? Alhasadu maanahu bilikhtisar, husda maana yake kwa ufupi, hiya wa huwa tamanna zawal ni'mati ala sahibiha, ni mtu kutamani kuondoka kwa neema ya nduguye. Husda na kijicho ni ndugu wawili wasioachana, lakini ndugu huyu mmoja husda ni mbaya zaidi hata kuliko kijicho. Na Waislamu mtaeleza mbeleni kwa nini. Kwa nini alhasidu a'ammu min alaini, kuwa hasidi ni mbaya zaidi hata kuliko mwenye kijicho. Ahibati fillah, hasidi ni mbaya zaidi, miongoni mwa sababu huwa yaaba an'amillahi ala ibadihi, hasidi anakataa neema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Hasidi anakataa neema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Na mimi nikizitizama nyuso zenu mashallah zinang'aa, sioni ishara wala chembe chembe kuwa mna hasidi umo, na Allah namuomba azidishe katika nyoyo zetu ucha Mungu. Husda Waislamu inakatazwa na Mwenyezi Mungu anawashangaa mahasidi. Sura An-Nisa Allah anasema wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala msitamani kile ambacho kwamba kakifadhilisha mno Mwenyezi Mungu kwa baadhi yenu kuliko wengine. Kwa nini? Lirijali nasibun mimma iktasabu, wako wanaume wana sehemu wanayomiliki kwa kile walichochuma. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wamo wanawake wanamiliki Kwa kile walichochuma. Hasidi yafanyaje? Wasalullaha min fadli, naomba kwa Mwenyezi Mungu fadhila zake. Hamiliki anayemiliki majumba ila ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Hana wengi watoto wazazi ama kina baba na kina mama ila ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Hajafikia upeo wa juu wa ilmu akawa ni daktari akawa ni profesa ila ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Ana talanta nzuri yeye ya kutengeneza vyombo mbalimbali ila ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Basi hasidi anapaswa amuombe Mwenyezi Mungu kuliko kuwahusudu wanajamii ya sasa. Na namna kulivyokubaya zaidi Waislamu, jambo dogo tu eti hivi sasa waweza mshangaa mtu anakonda anakosa usingizi kwa sababu mwenziwe anashuka vishavu. Hebu niambie Muislamu, ni kushuka vishavu tu. Jamaa anakosa hamu ya kula, mwili unamkaukia. Vipi bana, umuone fulani anashuka vishavu, karibuni atakuwa meneja. Allahu akbar. Na Mwenyezi Mungu anawashangaa katika aya nyingine. Allah anauliza, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, eti mnawahusudu watu kwa kile alichowapatia Mwenyezi Mungu kutokamana na fadhila zake. Hakuna haja ya Muislamu kuwa hasidi. Ndio an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wal hasad, na watahadharisheni nyinyi Waislamu na husda. Kwa nini? Fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhataba, kwani husda inakula mema kama namna kuni zinavoliwa na moto. Subhana al-Malik al-Quddus. Washa makaa ya moto, washa kuni za moto, ni kipi ambacho kwamba kitabadilika jivu cha kwanza? Bila shaka moto wa kuni unawaka zaidi. Kwa hiyo mema ya Muislamu anayoswali, anayofunga na kufanya khairi nyingine, maadamu ni hasidi huyu, basi mema yake yanaliwa kama namna moto unavyokula kuni. Kitu gani atabakia nacho ndugu Muislamu kama huyu? Mahasidi wako Waislamu, na watu wanahusudiana si mchezo. Hivi sasa kila mmoja analia husda, kila mmoja analia husda. Na watu wanaohusudiwa miongoni mwa watu ni mashehe pia. Shekhe akiwa na kigae tu, unajua kigae Waislamu, kijigari tu, angaa cha kumhifadhi na midundo midundo ya kiaina aina za matatu, basi ishakuwa ishu katika mtaa. Shekhe inaonekana drug dealer huyu. Yaani furaha yao kubwa ni shekhe awe na mraka kwenye kanzu, basi hasidi anakaa na kucheka tu. Anafurahi kuwa shekhe ana mraka mkubwa kwenye kanzu yake. Shekhe tu, biashara zinahusudiwa. Si biashara tu, kila kilicho kizuri haswa enzi za sasa ni chenye kuhusudiwa. Ahibati fillah, je, pana tofauti kati ya mwenye kijicho na kati ya hasidi? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, ahibati fillah wa ikhwani fi dinillah, Pana tofauti ya mwenye kijicho na hasidi, kwa sababu al-ainu hasidun khassa, mwenye kijicho ni hasidi mahususi. Kinamna gani? Hawezi kuhusudu kwa namna nyingine ila kutumia macho yake peke yake, kwani fakullu ainin hasidun wa laysa kullu hasidin ainun, kwani kila mwenye kijicho ni hasidi, lakini si kila hasidi ni mwenye kijicho. Hasidi ana mabaya zaidi hata kumliko mwenye kijicho. Tofauti ya pili, Waislamu, alhasadu bimasdarihi taharraqa alqalb wastikthari ni'mati ala almahsudi watamanna zawaliha anhu. Machipuko ya husuda ni kuungua kwa moyo, moyo kutaharak. Hasidi huwa anakosa usingizi, si mchezo, anapepesuka kwenye kitanda, anakwenda huku na kule. Fulani kapata kijinyumba shanzu, kaanza msingi, kijana wa juzi tu huyu, anaumbuka kwenye kitanda namna hii. Lakini mwenye kijicho huwa matokeo yake ni baada ya kutizama tu, akishakuona umevaa mkanzu wa maana kwa lugha ya kileo, ashakutupia jicho, basi mshamalizana. Tofauti nyingine Waislamu ya hasidi na mwenye kijicho, alhasidu yumkinu an yahsuda fi al-amri almutawaqqi'i qabla wuqu'ihi. Hasidi anaweza kuhusudu kitu hata kabla hakijatokea. Ndio chungana kijana wa Kiislamu unaposalimiana na watu, sababu kuna baadhi ya watu wazuri sana kwenye kusalimia sana sana, wa alaikum salam, habari za masiku mtoto, kijana, hali yako, ushapata kazi, utaoa lini? Mashallah. Hiyo mashallah ya ulimini, katika moyo hakuna kitu. Sasa mwisho wa siku anamea mvi kijana hajaoa, yeye ni inshallah inshallah nyingi tu, kamhusudu hata kabla ndoa yenyewe haijaandaliwa. Lakini mwenye kijicho ni kupatikaniwa kwa kile kitendo cha mtu kufungua holiseli yake akatupa jicho kwa mabandali ya ngano na ya sima namna yanavyokwenda, basi yeye ashamalizia hapo. Waislamu, Al-Imam Ibn Abdul Baz, Al-Imam Ibn Abdul Bari rahimahullah anasimulia qisatul waqi'iyya. Anasema ya kwamba katika kijiji kimoja palikuwa na hasidi mmoja balaa sana, na mahasidi watu wa kuogopewa. Mtu anaweza kumheshimu askari lakini akaogopa hasidi, si mchezo. Na hata wakionekaniwa mtu anachukua timing yake, anakuja huyo mtu, si mchezo jamaa, chunga huyo. Sasa ameingia kwenye zizi la ng'ombe, mmoja wa wachunga ng'ombe anakamua maziwa nyuma ya pazia. Kumuona asidi, kila mmoja akachukua timing yake, asidi anakuja, si mchezo huyu, ba hili linaingia katika sehemu yetu. Akawajulia hali vizuri, tena watu hao utafikiri sura zao malaika, si mchezo, wanatisha. Akawajulia hali. Sasa wajua, ikiwa ng'ombe anakamuliwa unasikia fya fya, fya fya fya. Sasa akawa anaisikia fya fya nyuma ya pazia, haoni, lakini anaisikia. Akauliza, ng'ombe gani huyo? Maana wale ng'ombe wote anawajua yeye. Sasa wakumjua kuwa ni asidi, wakaamua kumficha. Akamwambia, huyu ni yule ng'ombe fulani, ng'ombe ambaye siye huyu, ni yule ng'ombe fulani. Akasema, si mchezo, anatoa maziwa huyo. Allah.
Hasidi kuondoka, ng'ombe yule aliyetajwa kufichwa huyu akafa, na ng'ombe huyu huyu aliyetajwa vile vile akafa. Ng'ombe wawili wote wakafilia mbali. Ndio mmoja wa vijana wa Kisauni ananisimulia kisa cha dadake kilichomtokea. Ananiambia kwamba dadake alipata mtoto mzuri sana, mweupe, tafikiri mzungu si mzungu, mwarabu si mwarabu, mwili wake umetirizika vizuri, vishabu vyake mashallah wastani. Sasa basi, mmoja wa madaktari ameitwa katika nyumba aende akaangalie siha ya mtoto huyo. Daktari wa Islamu anafika nyumbani kwa mshangao wa kijicho na husuda vyote viwili, anasema tizama mtoto wenu huyu amefuriana, vishabu vyenyewe ndivyo hivyo, mtoto meupe, tafikiri kiazi, mimi nitamtibu vipi huyo? Waislamu, amini usiamini, alipotoka daktari huyo macho ya kijana yakapinda juu tayari. Hata saa 5 asubuhi haikufika, kijana mtoto mdogo akakata roho. Vile vile Waislamu, husda na kijicho, la yahsudu linsanu nafsa wala mala, hawezi kuhusudu mtu nafsi yake wala mali yake. Hasidi namna anavyojipenda, mali yake iko salama kabisa, mambo yake yanamwendea nywee, lakini mambo ya wenzake ndiyo anayaharibu. Lakini mwenye kijicho anajihusudu hata yeye mwenyewe. Si vijana wote wa Kiislamu wanaosonga mistari wakaweka vipuli wakaonekaniwa yoyo ni kuporomoka kwa maadili, sio wote Waislamu. Kuna wengine walijiona ni mahansam malimbwende wakajisahau kutomshukuru Mwenyezi Mungu, wakajihusudu kwa vijicho vyao, mwisho wa siku wakaishia kuwa ni watu wanaosonga. Tofauti nyingine Waislamu ni kichunga wakati. Hasidi ni mtu ambaye kwamba ameambatanika na chuki na ghadhabu na kutamani kwa neema za wenzake kuondoka. Hasidi ni mtu wa chuki, hasidi ni mtu wa ghadhabu. Unaweza ingia pale mshangaa fulani ameinuka yuaenda, mbona waenda bana? Mimi simpendi huyu. Kwa nini umpendi? Basi tu mimi namchukia huyu jamaa. Anachukia mtu bila sababu msingi, hapendi mtu bila sababu inayostahili. Sasa anamchukia mtu, ameghadhabika, amekunja sura, kisa na sababu anahusudu. Lakini mwenye kijicho yeye ni ule ukubwa na uzuri wa kitu kuushangaa tu peke yake. Hasidi Waislamu, tofauti nyingine ya mwisho ni mtu ambaye kwamba ubaya wake Waislamu hauna kifani. Na hivi sasa watu wanataabika, si siri. Maumivu ya sasa Waislamu wanayopata Waislamu kwa sababu ya husda na kijicho imedhihiri. Hivi sasa ni kubaya kwa lugha nyingine. Ikiwa watu wanasema kwamba ukimwi ni janga la kimataifa, basi husuda na kijicho ni majanga mawili katika jamii ya Kiislamu ya sasa. Na watu wanahangaika ni namna gani watajizuia wasipate husuda, namna gani watajikinga na kujitibu wakipatwa na husuda na vijicho. Ni Waislamu, Allah Jalla Jalalu akaniongoza baada ya kufanya research isiyokuwa ndogo, nikatefua kinga na tiba dhidi ya husda na kijicho.
Kwa kuwa nimekuja na mfuko wa mazuri, basi nakuomba Muislamu kwa dakika chache baada ya swala ya Juma usidondoke. Huenda ikawa ndio njia ya kujinasua katika jinamizi hili ambalo kwamba linawasibu wengi wa Waislamu katika karne hivi ya sasa. Nikiwaonyesha kidogo tu Waislamu, nitawaonyeshea kisa chake cha Abir ibn Muadh na Sahal ibn Hunayfa radiyallahu anhuma wa ardhahum. Kwa hapo Waislamu, adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وخلفاء الراشدون منهم أبو بكر الصديق وعمر بن عفان وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعلى بقية صحابة رسول الله والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الكيد الكائدين والعين العائنين والسحر الساحرين والحسد الحاسدين والمكر الماكرين ومن شر كل ذي شر إنك على ما تشاء قدير. اللهم اغفرنا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. Ibn Hunayf radhiyallahu anhu wanamsifu kulingana na tarehe, alikuwa shadida albayan, ni mtu mwenye mwili mweupe, mwili ulio mzuri, akivaa nguo nzuri ndo kabisa utafikiri malaika. Sasa Amir ibn Muadh kwa kumtizama kwa kijicho mwenziwe tu chini akaanguka Sahl ibn Hunayf. Wakashangaa, sasa inakuwaje huyu mtu? Si aya yake njema, mbona kaanguka ghafla? Wamwendee wamsaidie, hawawezi, hawajui watamsaidia vipi. Wakamkimbilia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, Sahl ibn Hunayf ghafla ameanguka, sisi hatuelewi elewi. Mtume akauliza, ameanguka tu ghafla, na alikuwa na shida gani? Akasema hapana, si tumuona ameinuka tabasamu vizuri, anatembea, mara ghafla ameanguka, kapoteza fahamu. Tumekuuliza nani alimtizama kwa mshangao? Abir ibn Muadh akasema, ana ya Rasulullah, mimi nilipomuona ule uzuri wake na nguo aliyovaa leo, mashallah, basi nikazubaa. Na basi wewe ndio ulimsibu mwenzio kwa kijicho. Naam. Sasa la kufanya ni uoge ama utawadhe, kisha maji utakayoyaogea wewe aoshwe nayo Suhail ibn Hunayf. Akatawadhi Abir ibn Muadh, yale maji aliyotawadhia au kujikosha kwayo, akaendewa Sahl ibn Hunayf, akawa ni mwenye kuoshwa nayo. Anaosha Waislamu, anainuka mtu. Naam, mtu anainuka baada ya kuoshwa na maji yale. Je, sisi Waislamu tunaweza leo? Manake tunasibiana sana sisi kwa kijicho. Mtu anapiga msuti mmoja wa maana, mheshimiwa useneta nini? Mara ndege huyu ashanyea tayari suti. Hajafika njiani semitela shapita tayari, maji haya yasharuka, suti shabadilika rangi. Anamsibu kwa kijicho mwenzie. Nani anaweza kumsaidia mwenzie baada ya kumsibu kwa kijicho? Hebu mwende Muislamu, Sheikh Muislamu bana, njoo kidogo. Mkono wangu kapinda huu, naona umenitizama sana wewe. La! Mimi una adabu wewe. Wewe huna adabu. Fulani mimi nakusibu na kijicho. La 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 la. Mimi asidi mimi.
Yaani Muislamu husda kwake yeye inakuwa ni jambo baya sana, ilhali mwenye kijicho si mpaka uwe mwasi Mungu, hata mcha Mungu anaweza kumsibu mtu kwa kijicho. Ndio maana Muislamu ukimwona mwenzako muombee baraka. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza, ukimwona Muislamu mwenzio na kitu chenye kukuvutia, sema Allahumma barik alayhi, Mwenyezi Mungu mbarikie huyu. Ile dua yako inakuwa ni kizuizi kati ya madhara ya macho yako na ile neema Mwenyezi Mungu aliyompatia. Na vile vile majini pia wanahusudu watu kwa macho. Aljinnu yuayinuna al-insa, jini anamhusudu mwanadamu kwa jicho. Ndio unapoingia chooni Muislamu, omba dua, hata kama haja ndogo kwa mpigo na kubwa inakuja kwa mpigo, sababu kuna watu haja kubwa na ndogo ikija kwa mpigo, hata simu yake ya smartphone pia anaweza iangusha. Ndio shingo nini? Ndio. Hata kama ni mwaro Muislamu, siamini, kaza neti hiyo, usiangushe vyombo njiani. Na kabla hujaingia, ingia kwa mguu wa kushoto. Kabla ya mguu wa kushoto, omba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal ghaba'ith, ewe Mola, hakika yangu mimi najilinda kwako kutokamana na mashetani wa kiume na mashetani wa kike. Kisha ingia kwa mguu wa kushoto namna hii, sababu chooni hao jamaa wanakaa kule. Sasa ukiingia chooni bila dua, umevua suruali yako, unataka haja, kisha mashallah unabazoka, shetani wa kike atakuhusudu tu, atajisebedua pale kando kando, anakutizama tu, anaumia. Sasa mwisho wa siku utashangaa gari ikipigwa stata haipigi, ikitiwa maji isukume stata haipigi, ikitiwa mafuta isukume stata haipigi. Shakaba toka hii ilikuwa iachi risasi, ikianza mashambulizi kwa hali wa halali, si mchezo, anaomba chenchi. Sasa inakuwaje tena bazoka hii inakuwa ni mchwara? Kwa sababu kaingia chooni lakini hakuomba nini? Hakuomba dua. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuona mmoja majirani kaingia kwa Ummu Salama, akashangaa kwa sababu akaona athari za vijicho vya majini, vipele vyeusi vyeusi vingi, kisha vipele hivi haviambatani na ngozi ya asili ya mtu huyo. Hii ni athari ya kijicho cha jini. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu jirani wapi huyu? Akaeleza akasema, istarqu laha fa inna biha an-nadhra, mfanyeni zunguo huyu, kwani hakika yake yeye ana kijicho, akikusudia kijicho cha majini. Kwa hiyo wapenzi wa Kiislamu, ipo kinga na ipo na tiba vile vile ya mashakil ambayo kwamba yanatukumba sisi hivi sasa. Hata kuna baadhi ya watu utashangaa namna husuda zilivyojaa katika mitaa, na ana pesa lakini havai vikali. Wajua vikali, yani nguo nzuri nzuri havai. Utapiga champali champali kabisa shilingi 100 za bata, akapiga mpirikota wenyewe namna gani wanavyoita, na mfano tu wa kawaida. Mambo wewe bwana unafanya kazi poti, sema ndio, lakini husuda zimejaa mtaada. Subhanallah. Sasa nikivaa suti hapo atanimwaga siku hizi hizi watu. Kwa hiyo hakuna haja Muislamu eti mpaka uvae kiwangu wangu. Hapana. Ipo kinga na tiba yake hapa biidhnillah. Kwa hiyo leo naomba Ustaz Salim tutolee CD angaa moja nionyeshe Uislamu. Ikiwa pesa itakuwa imefika, CD mtapata bure. Lakini kama itakuwa pesa haijafika mpaka tuongeze sisi kwa kujituma tena mbio, basi itabidi CD mzinunue Waislamu.
Ustadhi, pesa vipi?
3,000.
Nusu. Sasa Islamu ikiwa nusu itabidi mustahamili, lakini zikija mtanunua, si inshallah, si ili tupate kuzitengeneza zaidi na zaidi, ziwaendee Waislamu sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ndio CD sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili. Kwa mimi na imani Muislamu ushatambua husda na madhara yake, ama sivyo? Lakini hujajua namna ya kinga na namna ya kujitibu. Kwa hiyo CD iko hapa, pesa ndogo tu, shilingi 100, shilingi 100 peke yake, ili unawezesha tena Director Salim na mwenzake Al-Akh Suleiman pale waingie kwenye shughuli, watengeneze tena nyingine ziwafikie Waislamu wengine sehemu nyingine. Nilipokuwa naja, yuko mmoja wa kina mama alipoipata CD alifurahi sana, hata alikumbatia kabisa. Kwa nini? Nasema kwa sababu mwanawe tayari pia kizaazaa kimefika, asubuhi mzima, lakini ikifika usiku joto usiulize, hata temperature za Mandera kule zina afadhali. Akiwa nyumbani anasoma vizuri, akasoma kwa uzuri, lakini akienda shuleni kachanganyikiwa, hasomi kwa uzuri. Sasa wakaenda hospitali mbalimbali, hakuna dawa ya husda na kijicho hospitali, si ya kitaifa si ya kimataifa, upati. Watapima wakwambie hakuna matatizo, watapima wakwambie hakuna matatizo, wakizidiwa maarifa watakwambia hii ni infection, lakini ukidungwa dawa ugonjwa uko pale pale. Tiba yake Uislamu iko wapi? Miongoni mwa sehemu iko hapa. Kwa kama kweli unahitaji ya kujikinga na kujitibu, basi leo tufanyeni mgomo wa kisawasawa. Vibanda vya wanaouza miraa leo tuseme hapana, na si leo tu, iwe ndio mwanzo basi Waislamu kuwagura jamaa hawa, kwa sababu mambo ya manufaa Waislamu wa sasa hawayataki, lakini mambo yenye madhara ndio Waislamu wa sasa wanayataka. Nashangaa mimi siku moja nimeshangaa stage ya Mwandoni pale, nasubiri gari, naambiwa afadhali umekuja, afadhali umekuja dokta, ufanya vizuri dokta kuja. Kijana huyu dokta kawa nini? Anambia mtibu huyu, mtibu huyu, mtibu huyu. Ah, sibata subiri. Mambo watu tujua bana hospitali leo watu watijua barabarani kulikoni? Nikasubiri kuona. Ewe subhanallah. Antoa bazoka. Wajua bazoka nini la? Kangeta. Anampiga zarba. Dokta katibu mtu. Allah. Muona msiba? Kumbe tiba Islam, sehemu za tiba ziko hapa. Kwa hiyo Allah namuomba atutibu sisi maradhi ya husda na vijicho, na tuhifadhi Mwenyezi Mungu dhidi ya husda na vijicho, atuweke salama na jamii zetu vile vile majumbani. Allah jalla waala awe ni mwenye kutuhifadhi husda na vijicho. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khairan. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man walahu ba'di. Hakika lengo kuu la kutoa CD hizi mbili ni baada ya kuona namna gani Waislamu wa sasa wanavyotaabika. Maradhi ya nyoyo za Waislamu yamekuwa ni donda sugu katika mahangaiko ya watu kupatwa na madhara ya husda na kijicho. Ndipo sasa nikafanya maamuzi kupitia uongozo wa Allah jalla jalaluhu kutoa nakala hizi mbili. Hivyo basi, wa kwanza kabisa kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha kufanikisha shughuli hii, kisha kuwashukuru wanakamati na wasimamizi wa Masjid Ansar kwa ukaribisho wao ulio na ukunjufu, na vile vile kuwashukuru maratibu wa msikiti huu kwa ushirikiano walioufanya kufanikisha shughuli hii.
Allah namuomba ajalie iwe ni mauidha, ni nafi' yenye manufaa katika mujtama, na iwe ndio mwanzo ama ndio uendelezi wa silsila ambazo kwamba zimetolewa na mashekhe wengi katika masala ya kusaidia jamii. Pia Allah ajalie iwe ni mojawapo ya kuleta nur na kuleta islah na amani na utulivu na uponyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu katika yale mengi mashakili ambayo kwamba yanayokumba Waislamu wa jamii ya leo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.